Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari, taarifa na matukio mbalimbali. Ungana nami ni mtangazaji wako na msimulizi wako, naitwa Festo John Mchodo, the smart presenter in Tanzania. Siku chache zilizopita tuliweza kuwaletea habari kuhusiana na mauaji ya mtoto Ali Khalifa Bakari aliyeuliwa na mtoto mwenzake Omar Hassan huko jijini Tanga. Leo hii taarifa iliyotufikia inasema kwamba familia ya mtoto aliyeuawa, yani marehemu Ali Bakari, inasema kwamba inaomba serikali iweze kumwachia mtoto Omari ili aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Taarifa hii inasema familia ya marehemu Ali Khalifa Bakari, mtoto mwenye umri wa miaka 9 ambaye amefariki mara baada ya kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mwenzake hadi kupelekea kufariki dunia, imeomba serikali imwachie huru mtoto mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Kichangani wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambaye amefanya tukio hilo baada ya kuwa wakifanya michezo ya pamoja. Familia hiyo inasema kilichotokea ni makosa ya kibinadamu tu. Msemaji wa familia hiyo Adriano Petro ameiambia NiaMedia kuwa ingawa mtoto wao amefariki dunia, kilichotokea ni mapenzi ya Mungu, kwa kuwa mtoto wao na yule aliyemuua walikuwa wakicheza pamoja siku zote na kilichotokea ni bahati mbaya tu, ambapo Januari 28 mwaka huu wakiwa wanatokea msikitini njiani waligombana na kupigana hadi kupelekea Ali kufariki dunia wakati akipelekwa hospitali. Mariam Hassan ni mzazi wa mtoto anayetuhumiwa kwa mauaji Omar Hassan, ambapo amesema amepokea tukio hili kwa masikitiko na kuiomba serikali kusimamia suala la elimu kwa mtoto wake wakati huu ambapo anashikiliwa. Mwenyekiti wa kijiji cha Hale Venance Msonela amesema wao kama serikali wamekaa na familia za pande zote mbili ili kuondoa hali yoyote ya taharuki ambayo ingeweza kujitokeza. RPC wa Tanga Sofia Jongo amesema bado mtoto huyo anashikiliwa na polisi, huku akitoa wito kwa wazazi kutowaonesha picha ambazo haziendani na umri wao watoto wao, kwa kuwa wanachojifunza katika picha hizo hutaka kuzifanya kwa vitendo. NiaMedia inatoa pole kwa ndugu walioweza kupotelewa na ndugu yao. Mungu aendelee kuwapa faraja. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Ili kuendelea kupata taarifa hizi, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kushare na kukomenti.